Hata apate tatizo, ndugu zangu wanaweza wakachanga, wamemchukulia ndugu kwa namna tulivyoishi naye. Upendo wa kweli hauangalii mazingira. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tulikuwa ushuhuda huu ubebe. Nilishawahi kuishi na ustazi nyumbani kwetu Morogoro. Yule kijana nilikutana katika mazingira ambayo mimi sikuelewa maisha yake. Nilikuwa nasikiaga dada na kaka wanaweza kulala chumba kimoja, ambao ni watu wazima, nilikuwa sijui. Niko form 4. Tukakutana barabarani. Sasa yeye alinijua kwenye tukio fulani. Akaniambia, wewe unasoma shule fulani? Nikamwambia ndio. Hata nilikuwa ushuhuda sikuchelewesha ili kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia ndio, ni mimi. Anasema ulishinda kwenye kitu fulani, kwa mashindano fulani ya kimkoa. Nikamwambia ndio, ni mimi. Akaniambia basi, aisee, hongera bwana. Nikamwambia asante. Tukatembea pale fulani, tunakaribia nyumbani, nikajisikia ndani kumwambia mimi nyumbani niko peke yangu, sisi tumezaliwa moja moja wengi, tuko kama sita, moja moja mimi. Sasa pale nyumbani kaka alishakuaga na familia, mimi ndo naishi mwenyewe na wazazi wangu. Akaniambia, nikamwambia natamani tusome pamoja, simjui kama ni Muislamu au Mkristo. Akaniambia sawa. Aliponiambia sawa, nikamwambia tulia niweke begi nyumbani, pale barabarani kama hivi, alafu twende kwenu nikapajue. Nikaenda kwao nikapajua. Kufika akaniambia nyumba ya kupanga. Akaniambia Kakisa, mimi hapa ni kwa dada, lakini kuna chumba changu hapo hivi. Sijui unanielewa. Akaniambia kuna chumba changu hapo hivi ndio nalala hapo. Nikamwambia sawa. Tukarudi nyumbani. Sasa baada ya kuanza kusoma naye anakuja nyumbani pale tunalala, wakati mwingine anarudi na nini. Siku moja yule Muislamu akanieleza ukweli. Akaniambia kaka, nimetangatanga kwenye nyumba za mapashara tuseme kwa muda mrefu, lakini sijapata mtu mwenye upendo kama wewe. Akaniambia mimi nalala na dadangu chumba kimoja. Pale ukifika nyumbani angalia kwenye kabati utakuta godoro la inchi 3 ile kwa 6. Huwa usiku ukifika dada analala kitandani, mimi natandika chini nalala. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia ndugu yangu, njoo nyumbani uishi. Niliishi naye mpaka namaliza form 4. Muislamu penda ustazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikuangalia kwamba atanisaidia nini. Sikuangalia nitapata faida gani. Sikuangalia mazingira yake. Ila nimesikia ndani kukaa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa upendo wa kweli hauangalii mazingira. Lakini upendo wa kweli haubagui. Andika hiyo. Upendo wa kweli haubagui. Rutu 2:9. Lakini mstari wa 14 na 16. Naomba nisome mstari wa 9 huu. Upendo wa kweli haubagui. Na hapa ukitafakari, kama una machaguo ya watu, tafakari kwa Mungu. Upendo wa kweli hauangalii nani nimpende, nani nisifanyeje, nani awe rafiki yangu, nani asiwe rafiki, nani awe karibu yangu, nani asiwe karibu, nani niende kwenye harusi yake na mwingine nisiende. Si promote ya sensia jamani, nazungumzia tu uhalisia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Upendo wa kweli hauangalii uwezo wa mtu alionao. Haubagui, hauna tabia ya kubagua. Hauna hiyo tabia kabisa. Ukiona una tabia hiyo, tafakari mara mbili. Sijui mimi nina mapungufu kwenye huo upande, niseme kweli, na mke wangu anajua. Mke wangu anafahamu. Huwa ananiambia, yaani wewe watu wa nje unawathamini. Kweli anasema. Bwana Yesu atusaidie. Nimekuwa nina ndugu wengi ambao sina damu nao na wala siwajui, wengine sina kabila nao. Bwana Yesu atusaidie. Upendo wa kweli haubagui. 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 Sema haubagui. Nilitoa ushuhuda Ijumaa.
Nikasema kuna pastor amenisaidia jambo fulani ambalo kwangu limenitesa, limenipa shida. Ni mzee almost miaka 80. Mke wangu anajua ni rafiki yangu sana kuliko unavyofikiri. Inawezekana ni rafiki kuliko hata vijana wenzangu. Maana naweza kwenda kwake tukakaa masaa 3 tunapiga stori. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kwa nini connection imetokeaje? Ni kwa sababu mzee alikuwa na upendo wa kweli. Wakati naenda kuanza huduma sina chochote. Mzee akaniambia mimi nitakusapoti kwenda kutafuta eneo na kila kitu kule, mimi ni mwenyeji. Ninachokumbuka yeye alikuwa anavuta baskeli, mimi natembea kwa mguu. Bwana Yesu atusaidie. Upendo wake wa kweli tumekuwa ndugu mpaka leo. Mzee wa miaka 80. Kwa hiyo upendo wa kweli haubagui, hauangalii mazingira. Lakini pia tabia nyingine, upendo wa kweli hauangalii nyuma. Sema hauangalii nyuma. Hapa ndugu, Mungu atusaidie. Wale wa kusema dada yangu Goreti mwaka 98 alinifanyia jambo baya, mimi siwezi kuongea naye. Unaangalia wapi? Huo sio upendo wa nini? Atabaki tu kuwa ndugu yangu, ila mimi siongei naye. Alifukuza nyumbani kwake mtoto wangu. Upendo wa kweli hautazami nyuma. Sema hautazami nyuma, hautazami nyuma. Naanza kutazama tazama nyuma, umeokoka alafu unaanza kutazama tazama nyuma. Oh, alifanya. Oh, kiongozi yule mimi alifanyia nini? Siku ile kwenye kwaya alinipa adhabu kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Oh, mimi kwenye sherehe yangu alitoa kanga nyepesi ya shilingi 50,000. Na mimi nampelekea hiyo hiyo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Upendo wa kweli hautazami wapi? Hautazami wapi? Hautazami nyuma. Rutu 2:10-11. Naomba nisome, nimesema tafuta kitabu chote cha Rutu. Na tukimaliza tumemaliza. 2:10-11, naomba nisome kwa haraka.
Biblia inasema ndipo aliposujudia,
Basi alikuwa ananikimbia sana. Ehe, anasema
ndipo aliposujudia akainama mpaka chini, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata kunifahamu mimi niliye mgeni?
ehe. Mimi niliye mgeni.
Mstari wa 11.
Ehe.
Naye Boazi akajibu
Ndipo Boazi akajibu akamwambia,
akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyoacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa.
ehe. Ehe. Eh. Angalia vizuri sasa hapa. Boazi hakuangalia Umoabu. Hakuangalia kwamba huyu binti ametoka kwa mataifa, watu wasiomjua Mungu. Boazi alichoangalia kwamba huyu ni mtu mwema na amempenda ndugu yangu. Ameonyesha upendo wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuangalia taifa analotokea, hakuangalia ugeni wake. Akija mtu ambaye sio mwenyeji akikuomba jambo fulani, ah, mgeni ananisumbua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Boazi hakuangalia, alichokiangalia ni kwamba anachotakiwa ni kufanya kile ambacho Rutu anahitaji. Tunaona Boazi anamuunganisha na watoto wake, anasema utakaa na mabinti zako. Bwana Yesu atusaidie. Lakini upendo wa kweli unakujitoa kwa moyo. Upendo wa kweli unakujitoa kwa moyo. Rutu 2:17-18. Lakini Rutu 3 pia 15 mpaka 17. Kujitoa kwa moyo. Upendo wa kweli haufanyi alafu ukawa na manunguniko. Haufanyi alafu ukawa na masengenyo. Ah, mimi nimefanya tu. Hiyo basi kuondoa lawama. Bwana Yesu atusaidie. Upendo wa kweli hauondoi lawama. Upendo wa kweli unafanya. Bwana Yesu atusaidie sana.
Upendo wa kweli unajitoa kwa moyo, kwa moyo wa kupenda pasipo kutoa lawama. Bwana Yesu atusaidie. Wajichunguze mtumishi wa Mungu kwamba je, unapotoa unaweka na lawama mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini naomba nikimbie haraka haraka tutumalize matokeo ya upendo wa kweli. Yako matokeo. Kwa nini tunasisitiza habari ya upendo wa kweli? Kwa sababu yako matokeo. Unapokuwa na upendo wa kweli, yako matokeo yatatokea kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, Mungu anakupa watu sahihi wa kuambatana nao. Mungu anakupa watu sahihi wa kuambatana nao. Wewe kuwa na upendo tu. Katikati ya upendo Mungu anakutokea, anakuandalia watu kwa ajili yako. Amina, watumishi wa Mungu. Amina, watumishi wa Mungu. Mungu anakupa watu wa kuambatana nao. Unajua, usione tu kwenye sherehe mtu anapewa zawadi nyingi, hazitokagi tu. Amina, watumishi wa Mungu. Wazungu wanasema utavuna ulicho. Kama ulipanda maembe utavuna nini? Yaani kapata zawadi kweli. Ule msiba watu wamechanga hela nyingi sana. Wewe jiulize, alikuwa anatoka misiba mingapi? Au ndugu zake wa karibu wanatoka misiba mingapi? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakupa watu sahihi wa kuambatana nao. Rutu 1:14 hadi 18. Tunaona Naomi. Naomi anaonyesha upendo wa kweli. Na katikati ya watu hao wawili, mmoja anachagua kuambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ambaye ni Rutu anakubali kuambatana naye. Kwa sababu gani anakubali kuambatana naye? Kwa sababu ipo nguvu ya upendo imetangulia. Katikati ya upendo iko nguvu, uko msukumo usiokuwa wa kawaida. Mtu anaguswa kukupa hata fursa. Unajua nikwambie kitu, utajiri wa watu upo mikononi mwa nani? Sema mwa watu, hapo huwezi kunielewa. Mungu anaweka fursa ndani ya watu. Amina watumishi. Mungu anatengeneza mpenyo kupitia nani? Kwa kuwa na upendo wa kweli. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu anakupa tusaidie kwa kuambatana naye. Lakini Rutu 2:2 hadi 3. Tunasema Orpa alikuwa mtu sahihi wa kuambatana na Naomi. Mungu anamwinulia. Tunaona pia Mungu anamwinulia Boaz, Rutu Boaz. Amina watumishi wa Mungu. Najua unafikiri ilikuwa ni rahisi Rutu kumpata mtu kama Boaz ambaye alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, mwenye utajiri, mwenye kila kitu. Lakini anampata kwa sababu alikubali fungu jema. Amina watumishi wa Mungu. Alikubali fungu jema. Alikubali kuambatana na Naomi pasipo kuangalia mazingira yake. Mungu ndipo anamtokea. Mungu hawezi kutokea kama una roho ya ubaguzi. Mungu hawezi kutokea kama una roho ya kuchagua huyu anafaa na huyu hafai. Mungu anawatokea wale ambao mioyo yao imejawa na upendo. Amina watumishi wa Mungu. Maana sehemu nyingine Mungu anasema kwamba Mungu ni pendo. Mungu atusaidie. Lakini Mungu atakujaza na kukupa thawabu. Mungu atakujaza na kukupa thawabu. Rutu 2:11-12. Utakapokuwa ni mtu mwenye upendo wa kweli, usioangalia mazingira, usiobagua, usioangalia mwenye nacho na asiyekuwa nacho, ukawa ni mtu wa kujitoa, nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu atakujaza.